Abdul Basit Faiz Saleh.
Naam.
Nimekuoza Ummi Sud Rashid kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake kwa mahari muliosikizana.
Naam, nimekubali kumuoa Ummi Sud Rashid kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal afia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kwa sababu ya kufuata amri, basi itakuwa sina budi ila nizungumze machache katika yale ambayo yataambatana na hafla hii tukufu, hafla hii yenye baraka. Hii ni hafla ile ile ambayo iliyoshangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikashangiliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipowaambia mabarobaro, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Enyi mkusanyiko wa mabarobaro, man istata'a minkum alba'ata, yoyote ambaye atakuwa na uwezo, uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu ndoa ni moja katika jambo ambalo humfanya yule mwanandoa akawa ni mwenye kufunga macho yake na kutoangalia ya haramu. Wa ahsanu lilfarji, lakini pia ndoa ni jambo ambalo au ni chombo ambacho humfanya yule mwanandoa akawa ni mwenye kuhifadhi tupu yake. Faman lam yastati alayhi bisawm, mwisho akamalizia Mtume akasema, yule ambaye hana uwezo wa kuoa, akawa yani hana uwezo wa kimali, basi Mtume akasema mtu huyo na afunge.
Kwa sababu ndoa itakuwa ni kinga kwake yeye na kumfanya asifanye maovu. Lakini wako baadhi ya vijana wao hawajakuwa na uwezo wa kimali, uwezo wa kiafya wako nao, lakini uwezo wa kimali hawajakuwa tayari, na wakawa vijana kama hawa wanafunga, lakini bado wanaona kuwa wanachemka. Sasa huwa wakiuliza wakisema, mbona tumeambiwa tukifunga tutahifadhi hisia zetu na tupu zetu kutofanya ya haramu, lakini mbona twafunga na bado twatamani ya haramu? Twasema ya kwamba somu hii ambayo tumetakiwa kuifunga ni ile ile somu ambayo aliashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifunga basi ufunge mdomo, lakini pia ufunge na tupu yako, ufunge na masikio yako ya kutosikiza ya haramu, ufunge macho yako kutoangalia ya haramu, ufunge mkono wako kutoshika ya haramu, ufunge miguu yako na kutokwenda mahali pa haramu. Hii ndio maana ya somu sahihi. Ikiwa utasema ufunge tu tumbo lako usiingize, basi utaona bado vishawishi viko pale pale. Kwa hivyo mabarobaro wetu wale ambao wana uwezo, tusichelewe kuingia katika jahazi hili la ndoa, na wale ambao bado hawajakuwa tayari, basi yatake muwe karibu na Mwenyezi Mungu. Manake ukiambiwa kufunga, maana yake ni kuwa uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo, ufunge macho yako, ufunge, uwe karibu, ndio Mwenyezi Mungu ataweza kukusaidia na ataweza kukupa nguvu ya kuweza kupambana na yale ambayo ni ya haramu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awajalie vijana wetu, awape uwezo wa kuoa, na Mwenyezi Mungu awape uwezo wale ambao kwamba hawana uwezo wa kuoa, basi awape uwezo wa kuweza kuitekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ya somo kwa namna inavyotakiwa, na ibada nyingine zote tuzitekeleze kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya namna hiyo, basi tutakuwa tumekuwa karibu na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatusaidia katika kila jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه العذاب الأليم، فقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. ومن الأحاديث الشريفة الكريمة قوله عليه الصلاة والسلام: An-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala alayhi salatu wassalam tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Wa qala alayhi salatu wassalam mukhatiban lishabab ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu astaghfirullah. Abdul Basit Faiz Saleh.
Naam.
Na kuoza kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikane kwa wema, na ikitokea sababu ya kuachana iwe ni kwa wema.
Naam.
Abdul Basit Faiz Saleh.
Naam.
Nimekuoza Ummi Sud Rashid kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake kwa mahari muliosikizana.
Naam, nimekubali kumwoa Ummi Sud Rashid kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuoza. Barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma bil khair wal afia. Kidogo nitachokoza, naweza kusema kwa yule alio comment leo kwenye video yangu ile ya kuonesha hali ya Mombasa, akasema ustadhi, subakie madrasa usomeshe, waringa kwenye miji tu. Namwambia kijana wetu huyu ni mmoja katika wanafunzi wangu, na wako wanafunzi wakubwa zake, yani alhamdulillah wameweza kutoka kwa ajili yangu mimi, na wako wadogo zake, yani kategori ya wadogo zake. Kwa hivyo msibabaike, hususan wale wenye wasiwasi kwa huyu mbona ameingia kwenye, bado tunasomesha hivi sasa. Nina madrasa haswa naisimamia, ni madrasa yangu. Kwa hivyo yule mwalimu akisomesha, nina imani yule mwanafunzi yuaingia katika fungu langu. Kwa hivyo tusibabaike mkituona twaruka huku na kule, mara tuko Tana River, mara tuko wapi, bado twasomesha. Barakallahu fikum. Kwa muda wa kuongojea halua tutawatumbuiza na taji la harusi inshallah. Abidi fanya haraka, nasikia mdomo. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema. Na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Tumswalie Karima, tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema, twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema, tumswalie Karima, tajal arusi Hashima, tumswalie Karima, tajal arusi Hashima, tumswalie Karima, tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya familia mbili hizi tunawapa shukrani nyote mliohudhuria, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa tuwaambia jazakumullahu khair, ahsantum. Asante ustadh.
Hii si
Hii. Oh.
Nyinyi mkalisimama pale basi mkanini? Babu ni macho. Simameni pale.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.